This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
In the book of Jeremiah, Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba I know the plans I have for you. The plans to prosper you. The plans to give you an expected end. Na kile ambacho tunaona katika hiyo Jeremiah 29 ni kwamba hiyo plan ya Mungu, ile mipango ambayo Mungu alikuwa nayo katika maisha ya hawa wana wa Israeli ilitegemea pia vile wao wataweza kujialign na mizigo ya Mungu ama burden ya Mungu ama agenda ya moyo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu the same word that God aliwapea ya kwamba I know the plans and I will prosper you, I will excel you. It is the same chapter Mungu alikuwa anawaambia ya kwamba mkinitafuta mtanipata, lakini ni wakati mtanitafuta with all your hearts. Amen. Pia it is the same chapter Mungu anaambia wana wa Israeli, na mkifika in the land ambapo you have been taken into exile or into captivity, hakikisheni ya kwamba mumetafuta amani ya mji huo, kwa sababu huo mji ukinawili hata nyinyi mtanawili. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba prosperity yao katika ule mji Mungu aliwaongoza ilitegemea prosperity ya huo mji. Furaha yao ilitegemea furaha ya huo mji. Amani ambayo walitamani ilitegemea kama mji wao uko na amani. Nayo hiyo amani, nayo hiyo furaha, nayo hiyo prosperity inatokana na wao wenyewe kuweza kuomba kwa ajili ya hiyo prosperity. Maana ni Mungu anawaambia pray for the prosperity of that land that you have been taken into exile, because if it prospers, you will also prosper. And the same principle applies even for us today. Bwana asifiwe. I'm just giving us sababu kwa nini tusimame katika pengo. Bwana asifiwe. Na nilisema kwamba wakati maombi inaanza kwenda outside your personal need, outside, inaanza unajipata na agenda ya maombi na kupeleka outside your pain, outside your fears, outside your worry, outside what you are expecting, then inakosa the kind of weight that it must carry. Lakini nina uhakika ya kwamba we shall carry it with the weight that it deserves, even when it comes to carry the burdens for this nation. Bwana asifiwe. Yeah, we shall carry it with the same burden that we carry our needs. Na kwa hivyo hatutaacha nafasi hii ya kipekee huwa tunapata ya kupatana vile tumepatana, kuweza kusimama katika pengo kwa ajili ya taifa hili. Katika maandiko tunaona ya kwamba Exodus chapter 19 verse 6, maandiko inasema ya kwamba you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. Na hii inatuonyesha ya kwamba desire ya Mungu kwa ajili ya taifa ni vile ambavyo hiyo taifa itaweza kuimarishwa. Hallelujah. The desire of God for every nation is how that nation will be established. That nation will be established. Na tunaona ya kwamba desire ya Mungu haiko tu interested na kuokoa tu watu, kuokoa watu, yani ku rescue souls, evangelism, watu waokoke. There is more to that when God refers to a nation. Wakati Mungu anaangalia taifa, there is more than just saving of souls. Praise the name of the Lord. He desire also as many souls will be saved.
The nation will also be transformed. Hallelujah. The nation will also be healed. The nation will also be aligned to his kingdom agenda. Kwa sababu kuna ajenda ya Mungu na kila taifa. Kuna makusudi ya Mungu na kila taifa. Hata hili taifa letu kuna yale ambayo ni makusudi ya Mungu katika taifa hili. And that's why we always need to pray. Bwana asifiwe. Na kama vile Mungu anaongelesha taifa la Israeli na kuambia ya kwamba you will be for me, you will be for me a kingdom of priests and a holy nation. Vile Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba hawatakuwa tu just a nation that exists. They will be a spiritual territory. You know, mahali ambapo territory ambayo agenda za Mungu zinaweza kuendelea vizuri, kuendelezwa. Makusudi ya Mungu yanaweza kusimamiwa na watu. Bwana asifiwe. Agenda za Mungu zinaweza kufaulu. And that is also our prayer, ya kwamba hili taifa letu liwe ni taifa ambalo yale mambo Mungu anataka itimie inaweza kutimia bila upingamizi, inaweza kutimia hata bila kucheleweshwa. Wangapi tunakubaliana katika jina la Yesu ya kwamba hili taifa makusudi ya Mungu inaweza kutendeka? Wacha tusikuwe driven away na zile mambo mengi ambayo tunaona kila siku. Yale mambo mengi ambayo tunaona, it is not different with other nation. It is not different with what the Israelites were going through at those years. Lakini hata kama walipitia hayo mambo, haikuzuilia makusudi ya Mungu itimie. Na kwa hivyo hata yale tunapitia leo haitazuilia makusudi ya Mungu itimie kama taifa. The same way wewe mambo ambayo huwa unapitia haizuiligi Mungu akuinue. Si ni kweli? Nina uhakika kuna mambo huwa unapitia. Ama sina watu hupitia mambo? Watu hupitia mambo. Hata pengine sababu ya kuja hapa ni mambo unapitia. Hallelujah. Lakini hiyo mambo ambayo huwa unapitia haijawahi kuzuilia Mungu aweze kukutendea, aweze kukuendeleza, aweze kukuongoza. Haijawahi zuilia Mungu akose njia ya kuingilia maisha yako na kukuinua katika kiwango kingine. Hata haya ambayo tunaona yakitendeka katika taifa letu haiwezi kuzuilia Mungu aweze kutimiza makusudi ya moyo wake. Aliwaambia wana wa Israeli, na ni Mungu mwenyewe amewaambia go into captivity. Yaani ni Mungu aliwaachilia, na anajua wameenda Babylon, na anajua watateseka, anajua watahangaika, anajua zile shida watakutana nazo huko, lakini anawaambia hata kama imefanyika hivyo, this is my plan. I know the plan I have for you. Anawaambia ya kwamba na mipango si ya kuangamiza, mipango ni ya kuwafanyia, to give you a future and to give you yani a good life. Lakini I know it did not make sense by that time. But later I know they came to appreciate hiyo safari walitembea na Bwana. They came to appreciate. Hallelujah. Yes. Kwa hivyo it is always good to be aware and to be fully convinced ya kwamba mambo mengine tunaona yakiendelea haiwezi kutuzuilia sisi kuendelea mbele kulingana na vile ilivyo makusudi ya moyo wa Bwana. Ezekiel chapter 22 verse 30, the Bible says, I looked for someone among them who would build up the wall and stand before me in the gap. Nilitafuta mtu ambaye atajenga ukuta na mtu ambaye atasimama katika pengo, sikupata mtu. Hallelujah. Sikupata mtu. So Mungu kila wakati anatafuta nani ambaye atasimama katika pengo. Every now and then, wakati kuna mambo Mungu anataka yatimie hapa ulimwenguni, anatafuta watu. Kama vile ninajua Amekuwa akikutafuta mimi na wewe, anatutafuta sisi, anatafuta waombezi wale ambao watakubaliana na mapenzi ya moyo wake. So why do we stand in the gap? Why should we stand in the gap? Ni kwa sababu kama vile maandiko inasema, ili ghadhabu ya Mungu isiweze kushuka. Kile ambacho huzuilia ghadhabu ya Mungu kushuka, judgment of God, ni wale watu ambao husimama katika pengo. Taifa likikosa watu ambao wanasimama katika pengo, jamii ikikosa watu ambao wanaisimamia katika pengo, ghadhabu ya Mungu, kwa sababu ya mambo ambayo nayazungumza, maovu mengi, mashida nyingi, matatizo mengi ambayo huwa inaondoa watu, inaweka watu outside the agenda of God. Hiyo mambo ndio huwa inafungua mlango wa judgment ya Mungu. Hata wewe unajua katika hii taifa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, whether tunayajua ama hatuyajui, ambayo yanaweza kufungua mlango wa judgment ya Mungu. Lakini kwa sababu hakujakosa watu ambao wanasimama katika pengo, we are always exempted from any judgment. We are always exempted from any calamity. And so even today, we have come to take our responsibility to stand in the gap so that we can also exempt this nation from any kind of judgment. Your prayer is very important. Ambia mwenzako kama kuna mtu karibu na wewe, uombezi wako ni wa muhimu sana. Na usiwahi upuuza. Na usiwahi udharau. Usiwahi ona kama ni mdogo. Hata kama ni 20 minutes na umesimamia nafasi ya kuombea jamii fulani, kuombea mtu fulani, kuombea taifa fulani, kuombea uongozi. Maandiko inasema ya kwamba out of intercessors standing in the gap, a nation can be exempted from judgment. Praise the Lord. Yaani hata kama kuna mtu ametukana Mungu, kuwe na watu watakuja pamoja, waombe msamaha, waseme Mungu isifanyike hivyo, Mungu atasikia akiwa mbinguni. That is the value of our prayers when we are here standing in the gap. Praise the name of the Lord. Pia namba 2, kwa nini huwa tunasimama katika pengo? Tunafungua mlango wa rehema za Mungu. Praise the Lord. Namba 3, kwa nini huwa tunasimama katika pengo? Kwa sababu haya maombi ya kusimama katika pengo huwa inaachilia uponyaji. Hallelujah. The only way that God can heal the land. Maandiko inasema, if my people that are called by my name shall humble themselves and pray and repent, then I will heal the land. There is no any other way. Let reconciliation do its part. Let mediation do its part. Let, what else? Dialogue do its part. But I want to assure all of us here, there are battles in the realms of the spirit that can only be resolved at the place of prayer. Hatukatai watu wakae pamoja wazungumze. Hata Mungu anapenda dialogue. Na Mungu ni Mungu wa reconciliation. Ni sawa, lakini ndio kufike reconciliation na kufike dialogue na kufike hapo, lazima kuwe na watu ambao walitanguliza katika ulimwengu wa kiroho na wakachochea uponyaji upatikane. Hallelujah. Healing of the land is achieved by standing in the gap. Na hiyo ingine ni ya kwamba wakati tunasimama katika pengo, we are able to align the nation with the heavenly prophetic agenda. Kuna kile ambacho nilisema na nitarudia kwamba kuna kile Mungu huwa anafanya kwa kila majira, whether it is in a family, whether ni kwa watu binafsi, na hata kama ni kwa taifa, there is something that God is doing. Hata taifa hili letu, majira haya ambayo tuko sasa, there is something spiritually that is about to take place, or there is something that is taking place. Praise the name of the Lord. Because we are in either those two seasons. Either something is taking place or something is about to take place. Hata wewe kwa maisha yako, either kuna kitu inaendelea katika maisha yako sasa, ama kuna kitu Mungu anataka kufanya. You can only be in either. Sasa sijui, lakini naomba uwe kwa majira hayo ya kuna kitu Mungu anafanya. Hiyo continuous, yani kuna kitu inaendelea katika maisha yako. Hallelujah. So even in our nation, kuna kitu Mungu anafanya na kuna kitu Mungu anataka kufanya. Hiyo ndio inaitwa the heavenly prophetic agenda. Kuna agenda ya kiroho, ya kinabii ya Mungu ambayo kila taifa lazima ienjoy. Na the way kukubalia taifa lienjoy hiyo baraka, hiyo agenda ya kiungu ni kwa kuwa na watu ambao huwa wanasimama katika pengo. Praise the name of the Lord. Na ina faida nyingi sana. Kuna faida nyingi, nyingi, nyingi sana. One of the major benefit of standing in the gap for a nation is spiritual awakening. Spiritual awakening ndio huwa inazalisha revival. That is where revival begins. There can never be a revival without a spiritual awakening. Hallelujah. When tuna watu ambao wanasimama katika pengo, kile ambacho huwa tunaona ni hiyo awakening, yaani watu wanaondoka katika usingizi wa kiroho, wanaanza kufocus na mambo ya kiungu. Watu wanaondoka katika mambo ya ukawaida. Watu wanaondolewa katika kuinterpret mambo na hali ya ukawaida. Praise the name of the Lord. Wanapewa ability ingine ya kuanza kuona mambo na njia ya kiroho. Everything that happens is very spiritual. It is always say so. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukiona kitu kinatendeka, there is another meaning that is not revealed in the realms of the spirit. And so that is the need for spiritual awakening. Number two, the nation enjoys a national peace. Hallelujah. National peace. Yani imani, amani ina spread all over the nation. We can stand in the gap hapa kwa hii kichaka ya Mispa, hapa mlimani, na hapa tumejificha, hata pengine hapajulikani sana, lakini ile kitu tunachochea hapa ina spread all over the nation. That's how beautiful it is to stand in the gap. Hallelujah. Yaani maombi ile tunaweza kubaliana hapa 5 minutes, tunaweza kuchochea kitu ambacho kitafaidi taifa lote nzima. That's why we don't despise maombi ambayo huwa tunaomba hata kama tuko wachache. No wonder Mungu alisema where two, all right. No wonder Mungu alisema nini? Where two. Na Ezekieli tumesoma maandiko inasema I looked for someone, not some people. So someone, for a man. So hata tumezidisha namba ya Mungu. Kwa hivyo kile kinaweza kuzalika hapa ni mambo makubwa. Bwana asifiwe. So every time we get certain opportunity, we utilize it very well. Hiyo ingine ni economic prosperity. If we need economic prosperity in our nation, let us have people that stand in the gap for this nation. Praise the name of the Lord. Na tumeona hiyo katika Jeremiah 29, ni huo mstari wa 7. Mungu aliambia wana wa Israeli ya kwamba seek the peace and the prosperity of the city to which I have carried you into exile. By the way, do you know Mungu alikuwa amewaambia wakifika huko wanunue mashamba. Do you know that? Do you know alikuwa amewaambia wajenge? Do you know alikuwa amewaambia waoe na waoane? And do you know haikuwa kwao? Hallelujah. Sasa unaona kwa nini Mungu anawaambia ya kwamba seek for the peace of that land. Kwa sababu their prosperity was also in that land. Their economic prosperity was in that land. So if they did not pray, then they forget about that economic prosperity. Kwa sababu kujenga, kununua mashamba, kufanya nini, that is economic prosperity. Haikuwa mambo ya kiroho. Hapana. Na haikuwa tu economic prosperity, hata social welfare yao ni sorted. Maana kwani si wanaambiwa muoane? Yaani mujenge mahusiano, muestablish relationships in that territory. Mukae vizuri na watu wa huko. Hai. Hii baraka ikulocate mahali unaishi katika jina la Yesu. Hii neema ifanye kazi katika maisha yako, hata hiyo kijiji ambayo unakaa, katika jina la Yesu. Pengine unaona kama uko exile because nothing works. But if you seek for the peace and the prosperity of that land, maandiko inasema if it prospers, you too will prosper. That's the word. It's not about the economic seasons. Hapana. It's not about the dollar. Hapana. It is about aligning yourself with the agenda of heaven. Hii ndio ilikuwa agenda ya Mungu wakiwa huko. Nothing else. Walibeba agenda ya Mungu wakienda huko. Hawakubeba mateso ya shetani. Hawakubeba, calamity za huko. Hawakubeba shida za huko. Hawakubeba yani matatizo ya huko. Walibeba agenda ya Mungu wakienda huko. Na ni Mungu amewaachilia, lakini amewatuma na agenda yake, muende mutafute amani na mtanawiri. Hata sisi Mungu tukubalie tutafute amani ya huu mji, nasi tuna uhakika ya kwamba tutanawiri. Tutafute amani ya taifa letu, nasi tuna uhakika tutanawiri. Watoto wetu watanawiri, watakaa vizuri. Hallelujah. Lastly, ile ninaweza kusema, but not the least of course, about the benefits that we enjoy ni ulinzi kutokana na yule muovu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema, back to our scripture in Ezekiel, ya kwamba if there will be a man who can stand in the gap, who would build, that is 22 verse 30. I look for someone among them who will build up the wall. Hallelujah. So that is about protection. Intercession builds a spiritual wall against every kind of evil ambayo inaweza kutendwa katika taifa fulani. The way to build up the wall against corruption is through intercession. The way to build up a wall against violence, the way to build up a wall against deception, the way to build up a wall against injustice, it is through intercession. That is standing in the gap. Bwana asifiwe. Na hili neno katika Marko 3 mstari wa pili na wa 3 na wa 4 linasema, but who can endure the day of his coming? Who can stand when he appears? For he will be like a refiner's fire on a launderer's soap, or a launderer's soap. He will sit as a refiner and purifier of silver.
He will purify the Levites and refine them like gold and silver. Then the Lord will have men who will bring offerings. I'm reading Malachi chapter 3, verse 2 to 4. Then the Lord will have men who will bring offerings in righteousness. Verse 4 inasema, and the offerings of Judah and Jerusalem will be accepted to the Lord in the day gone by as in former years. Hallelujah. One greatest need for a nation is purification. A nation must be purified. Hallelujah. Why should a nation be purified? Ni kwa sababu hii. Moja, nations carry generational sins. Mambo yanayohusu idolatry, mambo yanayohusu immorality, mambo yanayohusu shedding of innocent blood, mambo yanayohusu slavery. Haya ni mambo yote ambayo yanafuata mataifa mengi, haswa especially mataifa yetu ya hapa Afrika. Hallelujah. Haya ni mambo tuliyasoma kwa geography ama history, na wengine wetu tukauliza, sasa hii itatusaidia wapi? Mambo ya Kwame Nkrumah na mambo mengine na slave trade na hiyo mambo yote, kumbe ilikuwa itusaidia hata kwa mambo ya kiroho. Yaani tujue kumbe taifa lilikuwa na slave trade, kumbe kulikuwa na shedding of innocent blood, the Mau Maus and everything. Vita nyingi tuliona katika mataifa yetu. Yes, it was for a positive cause, lakini tulienda kinyume, si ni kweli? Na maandiko. So generations ambazo zilitutangulia zilifungua milango ya bondage na curses. Witchcraft was the order of the day in many of our African countries. Si ni kweli? And it is modernized today na inaendelea even in Western countries, even in better countries. We always hear Apostle talk about those things here. Maana yeye ameenda mataifa mengi, ameenda South Africa, ameenda Europe, ameenda America, and these things, they are there. Praise the Lord. So why we must pray for purification of our nation ni kwa sababu ya hiyo generational sins. Na hizo generational sins and bondages ndizo huwa zinafungua mlango wa judgment. Na ukumbuke nilisema ya kwamba sababu yetu kusimama katika pengo ni kuzuilia judgment. Hallelujah. And one of the judgment ni hiyo ya kwamba mapepo ambayo ilifunguliwa milango na vizazi haitapata nafasi ya kuaffect vizazi ambazo zina exist sasa. Maana tunaweza kuwa tuna suffer, lakini we are suffering because of, as the Bible says, that our fathers sinned and they are no more, and we bear the consequences. I think Lamentation chapter 5, either verse 7 or verse 17 ndio inazungumza hiyo mambo ya kwamba tunaumia, tunateseka kwa sababu ya dhambi za wazazi wale waliotutangulia. Kuna mambo walifanya. Sababu ya wana wa Israeli kuwa Babylon, hayo mateso mengi wanapitia, it was a generational sin. Daniel was dealing with a generational bondage and a sin ambayo hata sio yeye alifanya na sio baba yake alifanya, ni mababu na mababu wale waliotangulia waliasi Mungu, walifanya maovu mbele za Bwana, Mungu akawaachilia. So Daniel is dealing with a generational sin, and there was healing, there was restoration, there was victory over that land.
Kwa sababu kuna mtu anaitwa Danieli alisimama katika pengo. May God raise the Daniels of today in the mighty name of Jesus. May God raise the Daniels of today that will be spiritually awake to know, kama vile Danieli alijua ya kwamba hii shida tunapitia ina suluhisho. Haleluya. Na kuombea Mungu akupe uwezo wa kujua suluhisho katika hiyo shida katika jina la Yesu. Kama Danieli Mungu alimsaidia akajua suluhisho ya shida ya taifa lote, hata wewe Mungu anaweza kukusaidia ujue shida ya hiyo jamii katika jina la Yesu. Mungu anaweza kukusaidia ujue kwa nini ndoa hazikaagi kwa hiyo jamii, ujue kwa nini watu hawasomi kwa hiyo jamii, ujue kwa nini watu biashara haziwezi kusimama kwa hiyo jamii, ujue kwa nini watoto huwa wanapotoka wakifika miaka fulani katika hiyo jamii. There is a hidden wisdom and only God can reveal when there is someone standing in the gap. May you be the Daniel in your family, in your generation. Katika jina la Yesu. Si Mungu atuinulie madanieli wa taifa hili katika jina la Yesu. Mungu, hata hii kitu tunaitaga the strongest mountain, kila serikali inajaribu kupigana nayo year after year ni corruption. Si ni kweli? Unaweza kuta tu ni kimlango tu kimefunguliwa tu mahali ambacho pengine Mungu atainua tu mtu mmoja aje na hekima ya kusuluhisha hiyo shida yote. But they will need a Daniel to facilitate the birthing. Hallelujah. They will need some midwives, spiritual midwives that will facilitate that thing to be birthed. We always say, until people were not okay with the accidents around Sachangwan, Salgaa, around that territory, until the men and women of God were not okay with what was happening, and they labored, camped there, prayed, poured oil, wakafungua hiyo njia na maombi na ulimwengu wa kiroho, wakafanya mambo yote. That is the day ambayo Mungu alitoa hekima kwa wale ambao walihusika kutatua hiyo shida. Today unaweza kaa miaka mingi bila kusikia accident imehappen hapo. Si ni kweli? Hata wewe ukipitia hiyo barabara unasikia you are secure. Unasikia you are safe. The fear that was there was eliminated by a wisdom that was given to one person. Kwa sababu najua sio wengi, ni mtu tu alikuja na idea. Akasema nasi hapa tunaweza weka block kutoka juu mpaka chini. Si tunaweza weka speed ramps mahali hapa. Yaani kuna mtu atotokea tu na idea ikasaidia kusuluhisha hiyo shida yote. That's why I'm saying Mungu atuinulie madanieli wa leo kwa hili taifa katika jina la Yesu. Na kama ni wewe, Mungu akufungulie njia uingie kwa hizo maofisi katika jina la Yesu. Maana shetani akijua kuna mtu kama huyo atapigwa usiku na mchana. We need purification of this nation. Hallelujah. Tutakase hili taifa. Kwa nini linahitaji utakaso huo? Ni kwa sababu ya hizo bloodshed, kwa sababu ya hizo corruption. Hallelujah. God always laments. Na tunaona lamentation moja ya Mungu katika Isaiah chapter 1 verse 21. Ukisoma down to verse 26 utaona Mungu ana lament over one faithful city ambayo iligeuka ikawa corrupt. Hallelujah. Na Mungu anaiahidia ya kwamba itapokea utakaso. It was a faithful city, it was a good land. Lakini ikageuka. Hallelujah. Ikaingia na mambo ya corruption. Lakini Mungu anaitolea ahadi ya kwamba one day you will be purified. Vile tuko hapa kutangazia hili taifa, that one day you will attain total purification katika jina la Yesu. Tunajua kuna damu nyingi ilimwagwa, lakini one day the nation will attain that purification, and we keep on hoping that one day can be today. Ai. Si nipate tu watu tunasema amen. Watu tunakubaliana ya kwamba that one day can be today. Mungu akiwa mbingu asikie maombi yetu. Ile tunamwambia God purify our land.
God, purify our territory. Oh God, purify our offices. Oh God, purify our institutions. Oh God, purify yale mambo mengi yaliendelea, kafara nyingi zilitolewa, na tunaomba utakaso katika jina la Yesu. One day there will be a government that will take over, that will have no corruption to deal with. Not in any other nation. I'm talking about in our nation, Kenya. One day there will be a government that will take over with no corruption to deal with. Hallelujah. One day we shall wake up to a country with no roads to kill our people. Maana wakati mwingine hata inaweza kukutisha ukisafiri. Haujui kama utafika salama. Hallelujah. But I know one day we shall wake up to a nation that have no roads that can kill people. How it will happen, hata mimi pengine sijui, lakini Mungu wa mbingu mwenye nguvu na uweza anaweza kumimina hekima hiyo kwa viongozi na wale wameshikilia hizo nyadhifa, na wawezeshwe kufanya mambo ambayo sio ya kuwafaidi wenyewe, lakini ni ya kufaidi vizazi na taifa lote kwa jumla. It is possible, inawezekana. Bado tunatangaza inawezekana. Inawezekana. Wangapi wako na desire kama hiyo ya kwamba tunaweza amuka hii taifa siku moja, uamukie hii taifa, yani usikie, yani everything is okay. There's a program on TV that is called Destiny, no, Diaspora Connect. I always like to listen to that program. It's a new program I follow up na huwa nasikiza na nataka kusikia how people experience, share experiences in the other nation. Na ukisikia wengi wao wanasema, I wish our nation is like where I am. You know, they are in different parts of the world. Lakini they always wish ya kwamba our nation can be like that nation. Yani everything is smooth, everything is working well, everything is going on well, no problem. Yani everything is sorted out very fast. Ukihitaji ID unaenda one day unakuja nayo, ukihitaji passport unaingia ofisi unachomoka nayo, ukiingia yani hospitali unatibiwa, hakuna mashida. Yani it is so okay mpaka unaota unaona kama unaweza tamani kuhama hizo taifa. Yani unaona kama unaweza beba familia. But I'm always left with a desire that inawezekana hata taifa letu kuamkia taifa kama hilo. One day it is possible. Our nation. God has blessed Kenya. Kenya is blessed. Hallelujah. But it needs purification. So we need purification kwa sababu ya nini? Generational sins, hizo mambo ya corruption. Purification is necessary, is very necessary to remove spiritual defilements. Purification is necessary to restore covenant alignment. It is necessary to prepare the land for kingdom establishment. And that's the prayer that I want us to pray now. Tusimame tu kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Tumwambie Bwana kwa Roho wake Mtakatifu. As we have read in Malachi, if we can have that scripture. Malachi is the scripture that we pray with, chapter 3 and verse 2 down to verse 4, specifically verse 3, ya kwamba he will sit as a refiner and purify of silver, and he will purify the Levites and refine them like gold and silver. That is our prayer, that may God refine this nation with that purity that comes from the altar of heaven. Katika jina la Yesu. Tunajua kuna madhabahu yaliyo na moto mbinguni, mahali ambapo moto wa utakaso huwa unaachiliwa. Na kwa hivyo tunaomba Mungu aachilie huo moto wa utakaso kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni, kutoka kwenye kiti cha enzi, na taifa letu lipokee utakaso. And these are the areas even in our government offices, even in our institutions. Tuinue tu sauti tumwambie Bwana, purify our nation in the mighty name of Jesus. Burn away every defilement. Yaani Mungu ateketeze kwa moto wake kila defilement, kila perversion.
katika taifa hili katika jina la Yesu. We pray that every idol, every injustice will be burnt away, will be consumed by this fire in the mighty name of Jesus. The Bible says that God is a consuming fire, and so there can never be an injustice in our nation if God is a consuming fire. So let injustice be consumed in the mighty name of Jesus. Let every defilement be consumed in our nation katika jina la Yesu. Why don't you allow the heavens to hear your voice? I know your voice can be allowed a bit in the mighty name of Jesus, ili sauti zetu zisikike tunapomwambia Bwana katika jina la Yesu, achilia utakaso, achilia utakaso katika taifa hili. Maovu mengi yalitendeka, kafara nyingi zilitolewa, ambapo taifa letu likanajisika, lakini leo tunaomba ukombozi wa taifa hili kutoka kila unajisi katika jina la Yesu, by the purification in the mighty name of Jesus that takes place by the fire in the mighty name of Jesus, oh God. My Father, we are praying that you may raise up the Daniels in our land in the name of Jesus. May you raise up, my God, the prophetic intercessors in our nation, oh God. Katika jina la Yesu tunaomba utuinulie watu kama Danieli, watu kama Nehemia ambao lengo lao ni kurejesha ukuta, ni kujenga kuta ambazo zimebomolewa katika jina la Yesu. Leo Bwana tunasimama kama Danieli, kama Nehemia katika jina la Yesu. Tunaomba utakaso wa taifa hili, tunaomba utakaso wa uongozi, utakaso wa ukuhani katika taifa hili katika jina la Yesu. Tunaomba utakaso in the mighty name of Jesus. Establish your kingdom, my Father, on this earth, on this nation. Let your kingdom be established, oh God, in our homes, in our schools, in our churches, oh God. My Father, let your kingdom be established in the name of Jesus, oh God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, oh God, we declare that Kenya will be a dwelling place in the name of Jesus. For your glory, Kenya will be a dwelling place of your righteousness, oh God. Yes, we declare Kenya shall be a place where people fear the Lord, where people walk in righteousness, where people walk in holiness, in the name of Jesus, oh God. Yes, we declare over Kenya, peace over Kenya, unity over Kenya, justice over Kenya, in the mighty name of Jesus. Oh, somebody prophesy over Kenya that Kenya can be a better place. Kenya can be a safe place for our children to grow, to be educated in the mighty name of Jesus. Oh, we declare Kenya can have better systems in the name of Jesus. We prophesy over this nation that better systems will emerge, better medical systems, better education systems, better road networks, better policies to govern our nation can emerge in the mighty name of Jesus. Oh, we release a prophetic cry for spiritual awakening over this nation. Somebody release a cry for an awakening. Let intercessors be awakened. Let revivalists be awakened. Let reformists be awakened in the mighty name of Jesus. Oh, Father, we pray for an awakening over this land. We pray for an awakening of our nation. Let there be an awakening. Let there be an awakening. Let there be an awakening. Katika jina la Yesu, makusudi yako Bwana itapata kutimia katika jina la Yesu. Establish your kingdom here in our nation. Establish your kingdom here over Kenya. Establish your kingdom over the land of Kenya. Katika jina la Yesu, where you reign, where you reign, let this be a Zion. Let this be your resting place. Let Kenya be your dwelling place. Let Kenya be your resting place. In the mighty name of Jesus, as the Bible says that you have chosen Zion as your dwelling place. You have desired it. Lord, in the mighty name of Jesus, we look up unto you. We look up unto you for a better nation. We look up unto you for our nation. Oh God, Where do our help come from? Our help come from you. Our help come from Zion. In the mighty name of Jesus. Msaada wetu unatoka kwako. Faida yetu inatoka kwako. Mafanikio yetu yanatoka kwako. Kutosheleka kwetu kunatoka kwako. Bwana, katika jina la Yesu, imarisha taifa hili. Imarisha taifa hili katika upendo. Imarisha taifa hili katika uwiano. Imarisha taifa hili katika ushirikiano. Imarisha taifa hili katika haki. Imarisha taifa hili katika mafanikio. Katika jina la Yesu tutafanya kazi na tutafaulu. Tutafanya kazi, tutaona faida katika jina la Yesu. In the name of Jesus, purify our nation. My God, my Father, we pull down generational strongholds in the mighty name of Jesus. We pull down those generational sins, generational strongholds, idolatry, immorality, my Father, slavery, injustices. We pull them down. We uproot their roots. We uproot their foundation. We uproot their foundation. We uproot their foundations over Kenya, over Kenya, over Kenya, over Kenya. We uproot their foundations over this land in the name of Jesus. Let your will be done. Let your will be done over Kenya. Let your will be done over Kenya. In the name of Jesus, we stand in the gap, my Father, as vessels of your mercy. We stand in the gap as vessels of your power. We stand in the gap as vessels of your authority. In the mighty name of Jesus, declaring that Jehovah, this land is purified. This land is cleansed. This land, my God, my Father, from all within our borders, we declare it is sanctified. We declare Kenya will suffer no more because of generational sin. Kenya will suffer no more because of bondages and curses in the mighty name of Jesus. Oh Father, we snatch Kenya out of the grip of corruption. We snatch Kenya out of that grip of corruption. Be free, Kenya. Be free, Kenya. Be free, Kenya. Be free katika jina la Yesu. Be delivered. Be delivered katika jina la Yesu. Tawala Bwana juu ya taifa hili. Matendo yako unayofanya kwa wazi yawe dhahiri katika taifa hili, katika jina la Yesu. Ionekane kwa wazi ya kwamba Bwana unatetea taifa hili. Ionekane kwa wazi ya kwamba wewe ndiye Mungu katika taifa hili. Ionekane kwa wazi ya kwamba wewe ndiye Bwana wa kuabudiwa ni wewe, wa kuinuliwa katika taifa hili ni wewe, wa kuinamiwa katika taifa hili ni wewe. Hakuna mwingine, hakuna miungu mingine. Tutainamia, watoto wetu watainamia katika jina la Yesu. Tunakemea miungu ya kigeni, haina nafasi katika jina la Yesu. We build a wall, we build a wall around our territory, around our borders. We build a wall. Miungu ya kigeni haitaletwa kwa watoto wetu, haitaletewa vizazi vyetu, haitaletewa maofisi zetu katika jina la Yesu. We rub away, we destroy policies that permit, my God, injustice in our nation, greed in our nation. Katika jina la Yesu, hizo policies hazitafanya kazi katika jina la Yesu. Zinaweza kuwekwa sahihi, lakini katika ulimwengu wa kiroho tunafuta hiyo sahihi katika jina la Yesu. Tunafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Those signatures, in the name of Jesus, we dismantle them. We declare them null and void katika jina la Yesu. We declare they have no power in the mighty name of Jesus. Those seals, my God, my Father, we declare they are powerless in the name of Jesus. Let our nation be free, be delivered katika jina la Yesu. Tawala Bwana taifa hili Liingie katika kiwango kingine katika jina la Yesu. Chukua ushukani, tuingie katika kiwango kipya as a nation in the name of Jesus. Lord, we thank you, we bless you. We pray this in Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.